Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kabla ya kuingia kwenye mahojiano yetu. Kumbuka mtazamaji, imeingia siku ya 22 leo kama sijakosea, kwenye ule mgomo wa madaktari ambao umeendelea hapa kote nchini, na msimamo wao ni kwamba mgomo huo bado unaendelea kwa sasa, hali ambayo imesababisha athari mbalimbali ikiwemo baadhi ya wagonjwa kupoteza maisha yao. Mtazamaji, ni jambo la kusikitisha. Jana tuliweza kuangazia baadhi ya sehemu hapa nchini Kenya. Hii leo tunaelekea upande wa kusini mwa pwani na wagonjwa katika kaunti ya Mombasa, mtazamaji, wanaendelea kutaabika vile vile kutokana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea kote nchini kwa sasa. Hivi sasa basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki ambaye alitembelea baadhi ya vituo vya matibabu katika kaunti ya Mombasa ili kutupa picha halisi hali ikoje, labda tukianza Mtalaki.
Na Manzu, kutokana na kule kuweza kutembea kwangu katika kaunti hii ya Mombasa ni kwamba vipo baadhi ya vituo ambavyo vya kutoa afya ambavyo mtazamaji, bado mgomo huo unaendelea, na kulingana na kile ambacho tumeweza kukishuhudia ni kwamba baadhi ya wagonjwa bado wapo katika hospitali mbalimbali, hususan katika hospitali kuu ambayo ni ya Coast General hapa Mombasa. Na hospitali hii ni kubwa ambapo inahudumia si kaunti tu ya Mombasa bali kaunti zingine tano ambazo zipo katika pwani ya Kenya. Hivyo basi ni muhimu sana kwa hospitali hii kuweza kuendelea kufanya kazi, lakini kwa wiki hii ambayo ndio imeanza kuanzia hapo jana ni kwamba madaktari na wauguzi bado wanaendelea kususia mgomo, na nilipata pia kuongea na baadhi ya wagonjwa, wanasema kwamba wameweza kulazimika kukaa pale ama kuweza kuishi pale kutokana na kwamba wapo na baadhi ya fedha ambazo wanahitajika kulipa, na nikiweza kumnukuu, kuna mgonjwa mmoja ambaye anasema kwamba hana uwezo wa kulipa fedha ambazo ni karibu ya 100,000, hivyo kwamba basi hangeweza kutoka na ilivyo ada ni kwamba kwa mgonjwa yote kuweza kuondoka hospitalini ni sharti aweze basi kuweza kulipa deni la kile ambacho ameweza kutumia katika muda ambao ameweza kuwepo, na bwana huyu ameweza kukaa kwa zaidi ya wiki 4 sasa, na kile ambacho bado kwake ambacho anasema ni kwamba hajui ni lini ambapo ataweza basi kuondoka hospitalini mule, na isitoshe kwamba hajaweza kupata matibabu, lakini kile ambacho wanaweza kupokea kwa sasa ni vyakula na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwastiri tu wao kama waweze kupata lishe na mambo mengine, lakini madawa na kuweza kuhudumiwa ni jambo ambalo bado halijaendelea, na hilo basi liweza kudhihirisha katika hospitali mbalimbali ambazo ni za umma ambazo tumeweza kuzitembelea katika kaunti hii ya Mombasa. Na kadri muda unavyoenda, muda unavyosonga ni kwamba inaonekana jinsi wale ambao hawana mapato ya juu ama wale ambao wapo na maisha ya chini basi ndio wanazidi kufinywa zaidi, kwani wengi wale ambao waliokuwepo hapo awali katika hospitali mbalimbali za umma wamekwisha ondoka, wamekwisha lipa zile fedha ambazo zinahitajika ili kuweza kutafuta matibabu zaidi. Manzu.
Naam, kwa upande mwingine labda mmeweza kuangazia katika zile hospitali za kibinafsi, je, shughuli zao zinaendeleaje? Manake jana tuliangazia upande wa Eldoret kule na pia sehemu ya Taita Taveta kwamba watu wanalalamika gharama zao ziko juu zaidi. Na mtazamaji, kidogo hapo nadhani anapata changamoto za kusikia mwanahabari mwenzangu huyo Francis Mtalaki akitupa jinsi hali ilivyo, hususan katika hospitali kuu ambayo inategemewa zaidi na karibia kaunti 5 ama 6 katika ukanda wa pwani, hospitali kuu ya Coast General ambayo shughuli za kutoa matibabu kama unavyofahamu mtazamaji zimekwama hivi sasa, na tutaendelea kufuatilia taarifa hizo kuhusiana na mgomo wa madaktari. Taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN mtazamaji ni Mheshimiwa Seneta kutoka kaunti ya Nyamira Kennedy Mongare ambaye mapema hii leo alitangaza nia yake ya kuwania nafasi ya urais hapa nchini Kenya. Hivi sasa mtazamaji, basi ni naye Seneta Mongare. Karibu sana mheshimiwa katika studio zetu.
Nashukuru Ali Manzu.
Asante sana kwa kufika, pongezi sana kwa kujitokeza na kutangaza nafasi kwamba unataka kuwania nafasi hii ya urais. Hivi mheshimiwa, ni mambo gani ambayo alikusukuma na ukaonelea unatosha kuliongoza taifa la Kenya?
Kwanza kabisa hii taarifa imetoka Mombasa. Tungekuwa na uongozi Wa tajriba na wanaoshughulikia masuala ya Wakenya, ambayo ilikuwa kwamba waanzilishi wa taifa walisema vita kuu itakuwa kupigania magonjwa, haswa kama tuko na serikali ambayo iko imara na kiongozi ako na imara na matarajio ya wananchi, hatungekuwa na mgomo wa madaktari hata siku 5. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kusema ya kwamba ule uongozi uliopo sasa umepoteza nafasi ya kuongoza Wakenya. Hiyo ni njia ya kwanza, haswa yale masuala ya waanzilishi wa taifa waliosema tupiganie umasikini, ugonjwa na ujinga.
Aha. Ndio. Ujinga.
Bado naona hayo yamekitiri nchini miaka 53 baada ya uhuru.
Wazo zuri sana hilo. Asante sana mheshimiwa, lakini nia yako imesukumwa na nini zaidi? Kwa nini leo ulifika katika mkahawa mmoja ukasema kwamba mimi natosha na nafaa kuwa kiongozi wa taifa?
Hili ni jambo nimekuwa nalo karibu mwaka mmoja uliopita. Mimi wakati niliomba watu wa Nyamira kiti ya useneta, niliwaambia kwa kinaga ubaga ya kwamba mimi nataka mniachie miaka 5, baadaye nitaenda kwingineko.
Ulikuwa uhudumia miaka 5 tu katika nafasi ya urais ya useneta.
Miaka 5 katika nafasi ya useneta, ukienda katika rekodi zangu zote, niliambia watu wa Nyamira mimi kwanza seneta ilikuwa ni kiti cha tatu kuomba.
Aha. Aha.
Mwaka 2002 niligombania kiti cha ubunge wa eneo ya Mugirango Magharibi.
Aha. Aha.
Mwaka 2007 nilikuwa katika huo ulingo, lakini watu wa Nyamira wakanipatia promotion, nikapanda ngazi ya juu kidogo, na nikawaambia ya kwamba mimi nitawashughulikia miaka 5, nitaenda kwingineko.
Aha. Aha. Aha.
Na ukiangalia katika ile ngazi ya kisiasa, seneti iko karibu namba 4 katika hiyo orodha.
Ndio. Aha.
Ile iko katikati hapo ni maspika wa bunge sote, alafu jaji mkuu, alafu rais. Sasa siwezi shuka chini ya hiyo.
Hauwezi hata kushuka ugavana.
Hiyo ni kiti ya chini pale mashinani. Na mimi nimekuwa na maono na ndoto ya miaka mingi. Hiyo sio jambo nimeamka tu kusema nataka kuwa rais.
Aha. Mheshimiwa, hivi umefanya nini katika miaka ambayo umehudumu kama seneta wa kaunti ya Nyamira? Umewaletea kitu gani Wakenya kutoka upande ule wa Nyamira ambacho wanajivunia nacho na wanaonelea kwamba wakikuongezea madaraka kidogo uwe rais, mambo ya taifa zima itakuwa zuri? Ni kitu gani umefanya katika kaunti ya Nyamira?
Jambo la muhimu kazi ya seneta ni kupigania hali ya fedha kutoka serikali kuu kwenda pale makaunti. Tena kwa nyapara vile zile fedha zinatumika. Mimi ndio seneta wa kwanza miezi 8 kwa ofisi nilianza kuambia gavana wa Nyamira ameanza kujenga ile foundation vibaya. Kwa miaka 3-4 nimepambana na ufisadi katika kaunti ya Nyamira. Hata saa hizi vile tunaongea saa hizi nimeenda hata kotini. Kwa hivyo wananchi wa Nyamira na wananchi wa Kenya mzima lazima waelewe kazi ya seneti sio kuleta barabara, sio kuleta maji, sio kuajiri watu. Hiyo ni kazi iliyoko kikatiba ya kutetea haki za wananchi kwa kutoka serikali kuu hadi mashinani. Hiyo nimeifanya vilivyo.
Aha.
Yeah.
Ngoja nisikie hisia za Wakenya mheshimiwa, na ni vizuri kusikia Wakenya wanasema nini. Awali leo mchana tulivyoweka kupitia mitandao ya kijamii kwamba unawania nafasi ya urais, shutuma zilianza kuingia na ni shutuma bila shaka ambazo huwa zinatarajiwa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mheshimiwa anakuja kuharibu kura. Kuna wengine wanasema kwamba wewe ni mradi tu unaletwa. Wengine wanasema unaota ndoto tu za mchana. Sijui shutuma hizi umezichukulia vipi ama umezitarajia vipi?
Tukaribisha maoni ya Wakenya. Nchi huru hii katika kikatiba ni nchi huru. Wajua Wakenya kwa miaka mingi wamekuwa kwa zile hali ya kuona ya kwamba hakuna Mkenya yeyote atayetoka katika tajriba ya hali ya juu apiganie kiti ambao naona kama imekuwa kama desturi ya watu fulani ama jamii fulani. Hiyo ndio nia nataka kuambia Wakenya kwamba mimi niko na haki ya kikatiba kugombania kiti chochote kile kilichokubaliwa katika katiba. Na yule ambaye anaanza kusema utagawa kura, kura ya nani? Nani ako na kura? Siku wa Kenya ndio wako na kura. Mimi mpinzani wangu ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta, mimi sioni wengine. Uhuru Kenyatta peke yake ndiye ako na ile msichana anataka. Kama kuna rais mwingine ako na urais, hii urais basi hiyo ni mambo mengine. Mimi najua mpinzani wangu mkuu ni yule anakaa Ikulu, na Ikulu ya Kenya iko moja.
Aha.
Macho yangu itaangazia Rais Uhuru Kenyatta peke yake. Wale ambao wanasema wako na kura ambaye inaenda kuharibiwa, hao pengine ndio wako na ndoto.
Kwa vile tutakuwa na wananchi, tuombe kura kwa hao wananchi, tuwe na sera. Kwa vile mimi nikiangalia hiyo milengo yote asua, wengine wamekuwa katika maserikali, ukiangalia wamebeba mabendera, hakuna kitu hata moja wako nayo. So yale mimi nasema ya kwamba naangazia serikali iliyoko ambaye imeshindwa kuongoza nchi, inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Hao wengine wako na kikatiba, wako na huru wa kunena.
Unajua chama cha Jubilee kidogo kimepata pingamizi katika kunajaribu kuingia kule katika sehemu ya Kisii, Nyamira na kadhalika, na ni pingamizi ambazo tumeziona kutoka kwa wananchi wenyewe. Hivi kwenye hii azma yako Mheshimiwa Mongare, unawania nafasi hii ya urais kupitia, utachukua chama gani ama ni vuguvugu gani ambalo unatazamia kwamba sera zako ukienda kuzitandaza kule basi itakuwa ni mwenye kukaribishwa?
Asubuhi ya leo naona nimeungwa mkono na vyama 30.
Vyama vya kisiasa hivi.
30 vyama ambao zimesajiliwa wako na fugufugu ya Forum of Political Parties. Vyama 30, viongozi wamekuja, wamesudia mimi nikitoa nia na lengo.
Aha. Ndio, ndio.
Siku ya leo ilikuwa nia na lengo. Kwa vile kisheria hatujakubaliwa tuanze makampeni.
Ndio.
Wakati kampeni ikifika pasi, hizo vyama zote wamesema tutaona ni chama gani nitatumia. Kwa hivyo vyama zote. Kwa vile unajua hivi sasa mimi ni seneta wa chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo changatuka kisheria kutoka kwa chama.
Ndio. Ndio.
Wakati ufikapo mwafaka kisheria, mimi nitatangaza kwa huo muungano wa vyama zaidi ya 30 ni chama gani nitatumia, lakini muungano wote utaniunga mkono. Kwa hiyo fugufugu ya
Kumaanisha kuna vuguvugu tayari lishabuniwa hili.
hii liko limekaa miaka karibu 10, limesajiliwa katika vyama, liko ile coalition, wanasema coalition partnership.
Ndio.
Hiyo inahusu vyama, zilikuwa vyama 35, zingine zimenunuliwa hivi karibuni, so zimebaki 28.
Ndio. Aha.
Yeah.
Sera utakayotumia mheshimiwa, unauza sera gani katika kuhakikisha kwamba unaibuka mshindi hatimaye mwisho wa uchaguzi 2017? Ni sera gani ambazo utauzia Wakenya ambao utawapelekea wao pia kukubali kwamba ni wakati wa mabadiliko ambayo unaotarajia kuyaleta?
Kwanza ni waambia Wakenya turudishe nchi yetu, turudishiwe nchi yetu. Hatuna nchi.
Irudishwe kutoka kwa nani?
Turudishiwe nchi yetu kwa viongozi ambao wameweka nchi katika mateka, mahabusu kwa miaka mingi. Nchi yetu kwa umasikini, nchi yetu kwa sekta ya elimu, nchi yetu kwa sekta ya tuseme sera za foreign policy kwa kimombo. Unaona ya kwamba serikali iliyoko haijashughulikia masuala ya Wakenya ambao wamefungwa katika nchi jirani.
Nazungumzia sera ya mataifa ya nje ya taifa la Kenya.
Hii sera za mataifa ya nje kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Aha.
Hayo ndio masuala tutaangalia. Mambo ya ufisadi. Ali Manzu. Umeona wakitajwa pande hii wanarusha kidole pande ile nyingine. Hayo ni masuala natangazia kwa hali ya juu. Masuala ya ufisadi. Haswa unajua ile kile kitengo cha ujasusi cha Kenya. Tutapambana na kuitumia njia ya kuipandisha hali iwe hali ya juu. NIS, National Intelligence Service, ambayo hata rais yenye yako afuatilie yale mahoni na maagizo. Hao ndio tu wanajua vile mambo yanafanywa Kenya.
Aha.
Sasa hii mambo ya ufisadi tutapambana kwa hali ya juu.
Ndio.
Serikali iliyoko tuliambiwa miaka karibu 4 iliyopita kila mwaka watakuwa wakitengeza ajira ya takriban 500,000. Umeona ngapi? Hakuna.
Nusu milioni ya Wakenya.
Nusu milioni ya Wakenya. Ile tumeona hivi karibuni, kwa vile unaona choto ya kisiasa imeanza kupanda, ile tunaona sasa ni makampuni kufunga, kuenda nchi zilizo karibu. Haya ndio masuala tunataka kuangazia, kuambia hii serikali iliyoko, hata wale ambao wako katika upinzani wanataka kuenda kupigana na mimi.
Aha.
Hakuna kitu. Wengine wamekuwa mawaziri, manaibu wa prime ministers.
Aha. Aha.
Watu wote ukiangalia wamekuwa na mapandela kwa miaka 30, wengine 40, hawana kitu ya kuambia Wakenya. Kwa hivyo ndo nimesema ya kwamba tunataka upya Kenya mpya, turejeshewe nchi yetu kutoka hilo tuseme zugu la kufungwa macho bila kitu chochote kuonekana.
Mheshimiwa Mongare, naomba tusubiri kidogo tuende kwenye mapumziko. Tutarudi mtazamaji kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mahojiano na vile vile tutajaribu kusikia kauli yake kuhusiana na kikao cha kesho. Nadhani unafahamu kesho kuna sheria zile za uchaguzi ambazo zilifanywa mabadiliko, mtakuwa ni wenye kujadili sheria hizo. Tutaweza kusikia hisia zake pia kuhusiana na swala hilo mtazamaji.